Likizama mpaka kutengeneza jahazi jingine itachukua muda, si ndio? Kwa hiyo narudia yale yale tu, ili jahazi hili likizama kwa sababu yoyote ile itachukua muda kuja kutengeneza jahazi jingine. Na mimi huwa namwambia mwanangu Mbowe kwamba mimi ni mkomunisti kwenye chama cha watetezi wa ubepari. Kwa sababu gani?
Kwa sababu hawa mabepari ndio alileta hiyo dhana ya demokrasia. Hivi mnafahamu hiyo eh? Hiyo demokrasia hiyo tunayozungumza hiyo ya
kibwenyenye ya kuchaguana na nini, iletwa na hawa hawa, kwa sababu wale wa mabepari walikuja baada ya Mamwinyi. Mamwinyi hawana uchaguzi, ni kwenye ukoo tu. Mna peoples. Wazee nafikiri mlinialika wakati bado sijawa mwanachama wenu zamani, mnakumbuka eh? Yani nikawakumbusha kwamba hili jahazi likizama mpaka kutengeneza jahazi jingine itachukua muda, si ndio? Kwa hiyo narudia yale yale tu, ili jahazi hili likizama kwa sababu yoyote ile itachukua muda kuja kutengeneza jahazi jingine. Na mimi huwa namwambia mwanangu Mbowe kwamba mimi ni mkomunisti kwenye chama cha watetezi wa ubepari. Kwa sababu gani?
Kwa sababu hawa mabepari ndio alileta hiyo dhana ya demokrasia. Hivi mnafahamu hiyo eh?
Hiyo demokrasia hiyo tunayozungumza hiyo ya kibwenyenye ya kuchaguana na nini, iletwa na hawa hawa, kwa sababu wale wa mabepari walikuja baada ya Mamwinyi. Mamwinyi hawana uchaguzi, ni kwenye ukoo tu. Mnarisiana kwenye ukoo na nini, lakini kwenye demokrasia mtu ambaye ukiwa na mali, hiyo mali ndio inakunyanyua, inakufanya wewe uwe kiongozi. Kwa hiyo demokrasia hii tunayozungumza, ndio maana tunaona nchi za magharibi hata na nchi za mashariki zimeigaiga kidogo, lakini ukweli ni kwamba ni wenzetu hawa nchi za magharibi, nchi za kibepari ndio wametengeneza huu utaratibu wa kushindanisha mabepari, kuangalia ni nani bepari ambaye ana kautuutu kidogo, ambaye walao wanaruhusu wafanyikazi wajipange vizuri na wenyewe wadai mshahara mzuri na maslahi yao, si ndio? Ambao kwa Ulaya wengine unaona wameweka hata na mifumo, kama wewe huna kazi unapewa kitu inaitwa unemployment benefit. Yaani unapata kipato fulani hivi wakati unatafuta kazi nyingine, kusudi uendelee na kuwa na utu, si ndio bana? Okay. Mimi nilipokuwa nasoma Ulaya, hata wakati mwingine hata na
housing benefit. Yaani ukifika miaka 18 huwezi kukaa kwa wazazi,
unabidi ukapewa ka housing benefit, yani na wewe utafute mahali ukakodi nyumba, si ndio bana? Okay. Kwa inatengeneza kautuutu uvu. Yani ni kweli watu wanafikiri ubepari ni kusigana, ni kweli, lakini vile vile ubepari kama wa nchi za Sweden, Denmark, Uingereza, yani mimi nimeugua Uingereza na natibiwa kana kwamba mimi ni tajiri. Kwa hiyo hiyo ndio ubepari wenye utu. Ndio bana. Huo ndio ubepari wa serikali inaingilia kati, inasaidia kila mtu alao abaki na kautu kake, na watu washindane kujipendekeza kwa wananchi kusudi wawachague wao na sio wale. Ndio uliona juzi Marekani. Na mara nyingi ukiwa serikalini, wewe chama kilicho serikalini kupita sio rahisi, kwa sababu kila siku kuna matatizo ya kiuchumi. Wewe huoni jamaa juzi wanamchagua hata na Trump. Why? Kwa sababu nyie mko madarakani, matatizo yote tulio nayo ni nyie. Kwa hiyo nachosema ni kwamba ukiwa kama una chama cha upinzani, kama una vyama vya upinzani, maana yake ni kwamba chama kilicho madarakani kinaweza kisifanye mambo ambayo inatakiwa kufanya kwa sababu hakina mshindani, si ndio bana? Kwa hiyo ukifanya lolote ambalo linapunguza uwezekano wa kuweko ushindani, wewe unasaidia watu wanyonge wasipate walau nafuu katika unyonge wao, si ndio bana?
Ukitaka revolution hiyo ni jambo jingine. Yaani kama Nyerere anavyosema, ukitaka revolution hiyo jambo jingine. Lazima ujipange vizuri.
Lakini kuzungumza juu ya walau walau inaletwa na ushindani. Ndio maana unaona walio madarakani wanaogopa wasije wakaondoa. Ndio maana lazima kuweko sheria za uchaguzi zinazoruhusu huo ushindani. Ndio maana, okay.
Kwa hiyo nikasema wakati ule, nyie wazee, chama kama hiki ambacho kimechukua muda mrefu kuja kuwa kwenye mpaka ngazi walau ya kila wilaya ya Tanzania. Vyama vingapi vina ofisi kila wilaya? Viko vingi zaidi ya CCM na CHADEMA na labda ACT Zanzibar, si ndio? Kwa hiyo nikawaambia wakati ule kwamba jamani, mimi sio mwanachama wenu, kama raia tu, lindeni chama hiki kama wazee.
Mitafaruku, kushindana ni mambo ya kawaida kwenye demokrasia, si ndio bana? Si ndio maana ya demokrasia bana? Hata kwenye biashara kuna kushindana, si ndio bana? Hata kwenye biashara kuna kushindana. Hata kwenye michezo kuna kushindana.
Lakini ukishindana ukabomoa, maana yake utachukua muda kuja kujenga tena, si ndio bana? Okay. Kwa hiyo nikasema na narudia tena, nyi wazee mtakaochaguliwa leo, najua wengine mmeshajipanga kwa huyu au yule, mimi sijali. Mimi ninachojali ni kwamba yeyote kati yenu atakayekuwa mmechaguliwa leo,
mshirikiane na wale watakaokuwa
wamechaguliwa kwenye makundi mengine, muhakikishe huyu
atakayechaguliwa mwisho wa siku
tarehe 21 mnashirikiana naye, mnamuhimiza. Nyie ni wazee, wakati mwingine mnamwambia Mbowe au mwanangu Tundu Lissu, wewe unafanya nini? Kama anataka kufanya vitu ambavyo vitafanya jahazi lizame, si ndio bana? Okay? Ndio kazi ya wazee. Mimi nikikutana na huyu mwanangu hapa, anajua tu mimi ni critical thinking, wewe unafanya nini? Anajua mimi siko kwenye biashara ya kumshangilia, hamna kitu. Mambo ya kushangilia hiyo tutakapokuwa tunakunywa chai tunazungumza mambo ya mpira tu basi. Sio kwenye mambo ya nchi. Mambo ya nchi hakuna kushangiliana, si ndio bana? Okay. Kwa hiyo wazee, kazi yenu ni ngumu zaidi kwa sababu Chama cha Mapinduzi kiko kwenye matatizo, lakini 2030 kitakuwa
kwenye matatizo makubwa zaidi
kwa uchambuzi wangu. Kwa sababu atakapomaliza huyu jamaa ambaye walikuwa wanataka kufanya ujanja ujanja eti aendelee mpaka 35 kusudi wacheleweshe kuvurugana. Yaani wanajua mwaka 2030 kuna kuvurugana hapo. Sio bwana? Mnakumbuka 1995
alipoibuka mtu anaitwa Mrema ndani ya CCM,
ndio na sisi tukapanya upenyo. Si ndio bana? Ndio sasa karibu hiyo, alifanya ujanja tu.
ilichukua nchi
Si ndio bana? Yaani 95 enzi za mageuzi ilishinda tu. Dar es Salaam hapa si walivuruga uchaguzi ukarudiwa, si ndio? Okay?
2005
si walikuwa na ndio
yani kila inapokuwa yani hiyo miaka 10 imeisha,
95 miaka ya Mwinyi imeisha, kamvurugano kidogo ndani yao, si ndio bana? Hawa jamaa wa kina Lowassa walianza wakati ule wakajificha nyuma ya Kikwete, wakapunguza kasi kwa sababu Mwalimu alikuwepo, anza nani anaweza fujo hapa?
Yani 2005 Mwalimu hakuwepo. Kwa hiyo Mkapa
akaogopa yani. Muulize mwanangu Mbowe hapa. Yaani yule Kikwete ungeweza ukashangaa, angeweza akaja huku 2005.
Lakini Mkapa akabadilisha sheria na vitaratibu vya CCM, akasema
huyu itakuwa kimbunga, tukimwachia akaenda upande ule tutapeperushwa na sisi. Kwa hiyo akaruhusiwa mtandao. Unakumbuka eh? Sio bana, okay?
Sasa ikaja 2015. Mtandao ukamegeka. Kilitokea nini?
Ndio na sisi tulipata upenyo tena. Unanielewa?
Yaani kila inapotokea mtafaruku kule sisi tunapata upenyo. Sio bana, okay? Kwa hiyo 2030 wanajipanga ikiwezekana, yani jamani tusingesogea mbele, lakini watabishana mpaka mwisho, lakini katiba iruhusu. Sio bana, okay? Kwa hiyo 2030 wanajipanga wasiwe na chama cha upinzani tena
cha maana.
Ndio maana kwenye vitongoji yani wanajaribu kufuta dhana ya CHADEMA kama chama kikuu cha upinzani, kama huna taarifa. Na mwakani watatamani
kufanya hivyo kama tusipojipanga vizuri au tukijisambaratisha wenyewe.
Hii ni kicheko changu cha Nyerere yani. Najicheka mwenyewe yani. Tukijisambaratisha wenyewe watasherehekea, watafanya vituko hiyo 2030, sio bana? Lakini tukitoka hapa Yoyote atakayekuwa amepita kwa taratibu za kiheshima za wazi, yoyote, nyie wazee kazi yenu itakuwa ni kumweleza wewe mwenzako yuko wapi, wewe acha hiyo, wewe twende pamoja, tunaelewana? Hiyo ndio ujumbe wangu, na nausema, na bahati nzuri na hawa jamaa wako hapa. Mimi nitakuwa wa kwanza kuwa na wafuata nyumbani kwao wakileta mambo ya ajabu ajabu. Yoyote atakayeshinda, yoyote atakayeshinda kwa haki, sio bana, okay?
Asiwe na kiburi, sawa bana? Na nyie washabiki huko, mara nyingi washabiki ndio hatari zaidi kuliko mtu mwenyewe, kwa sababu washabiki ndio mnyie mnaompenda, yani kumtia kiburi huyo mnayemshabikia. Haitasaidia ukibomoa jahazi. Tutatawaliwa kama Sudani. Sudani walimuondoa al-Bashir, wanatawaliwa kijeshi kwa sababu hakuwa na chama kikuu cha upinzani, na CCM wangetamani hiyo. Mimi nilitamani niliseme hilo alafu niondoke. Lakini bado
kama sijafa nitaendelea kuwa mkorofi tu hapa. Hawa jamaa kati ya yote atakayekuwa tutaelewana tu, lazima ili jahazi libaki pamoja. Nawashukuru sana.
Asante Mzee Lwaitama, na wakati wote anaweza kuondoka kwa sababu ana jukumu la kufanya na vijana huko. Sasa ni heshima yangu kumkaribisha makamu mwenyekiti atusalimie kabla ya kumkaribisha mgeni rasmi. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, karibu uwasalimie wazee wenzako.
Na mimi ni mzee kwa